Ligi kuu ya pale nchini Uingereza imeweza kurudi kibabe kibabe sana, adhabu mbalimbali zitakuwa zikitolewa pale nchini Uingereza, na hapa tunakwenda kufanya utabiri wa game zote, lakini kama kawaida sare basi haifanyi kazi. Game ikisha sare, prediction yetu inakuwa ni kama imefutika hivi. Kwa moja kwa moja twende zetu bwana Crian. Haya, kibabe kibabe sana, nitaanza na game ya Arsenal dhidi ya Forest, nitakwenda na Arsenal win. Bournemouth dhidi ya Brighton, nitakwenda na Brighton win. Licha kwamba atakuwa ugenini. Crystal Palace dhidi ya Sunderland, Sunderland wamekuwa vizuri sana lakini nitakwenda na Crystal Palace win. Everton dhidi ya Aston Villa, game ya kibabe kweli kweli. Kama naiona sare hivi, lakini kwa sababu sare haifanyi kazi nitakwenda na Everton win. Fulham dhidi ya Leeds, game ya kibabe kweli kweli pia, lakini nitakwenda na Fulham win kwa nyumbani. Newcastle dhidi ya Wolves, game ya kibabe kweli kweli, lakini nitakwenda na Newcastle win. Wolves anakwenda kupoteza tena. West Ham dhidi ya Tottenham Hotspur, dabi ya kibabe kweli kweli, hapa pia nitakwenda na Spurs win dhidi ya Tottenham hawa, lakini pia Brentford dhidi ya Chelsea, dabi nyingine tena, nitakwenda na Chelsea win. Banatan Fox to the world. Haya, mwanangu kamaliza hapo kibabe kibabe sana, lakini nikukumbushe kwamba unajua kuwekeza hivi kwa kutumia mtu ashinde mazima, sare au kumuua mtu mazima ni tabu sana, lakini kuna vitu kama shoot on targets, corner, yellow cards, goal kicks ni rahisi sana kuweza kubashiria hivi vitu, na pale WhatsApp sisi tunachambua hii mikeka bure kabisa. Kwa hiyo cha kufanya tuma neno niunge pale WhatsApp, namba ipo kwenye account yangu pale, na hata usiwe na maneno mengi bwana. Crian Sports into the world. Let's get the ball.